Unajua aina ya walevi, kuna wale walevi wanakwanga talkative and then kuna English speaking drunkards.
Ambayo wanajua kizungu wakishalewa.
Mimi sasa wale wananifurahishanga sana. Emotional drunkard.
Exactly.
Wanaliangaje?
Akali, unajua tumetoka mbali sana.
Jo.
Akali, unajua we ni bro. Unajua we ni bro. We hujui tu vile nakutambua Akali.
Buda jo.
Yaani kama si wewe. Aya, acha tu. Acha tu bro.
Ni kali. Ikiingia huku inachoma nini?
Pombe si kali. Pombe si kali.
Walevi speaking. Ladies and gentlemen, in front of you are two drunkards with a sober man. Alhamdulillah, tuendelee.
Wanaume watatu na dem mmoja. Unaona vile mmesimama na Gen Z hapa?
Wewe Gen Z kaa mbali na bibi. Mimi millennial.
Natoa example sasa.
Wewe ni mlevi, mimi si mlevi.
Natoa example sasa. Kitu yeyote tuko nayo ana clear.
Kwa hii story yes, si top shotter. Wewe ndio top shotter. Kwa hii story. Continue sir.
Moja hapa nimeona ule dem ameenda kama karatasi.
Superstar.
Kasema Mungu nisaidie. Mimi ni mlevi sana. Huyu jamaa akinipiga nitaamkia hospitali.
Amenimaliza.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Dan. Unajua sisi wanaume tuna mambo mingi tunapitianga sana. Na story funny funny nilisikia pale kuna jamaa anajiita Tales by Titus. Tales by Titus ana film wasichana ambao wamepitia through shit nini, mambo ya clubbing na nini. Alikutana na mtu akafikiria huyo ni mtu wa maana, kumbe it's just a wannabe, akamtumia vibaya. Na hiyo kitu ina heartbreak sana. Si ndio?
Katumtumia vibaya, hebu fafanua kumtumia vibaya ndio nataka.
He used her.
Aje.
Oh.
Aje.
For example pale ameenda pale Quiver Eastlando.
Yes.
Unaona? Amekutana na tuseme amedragiwa na mabeshti, kudragiwa, amechochwa na maarifu.
Ametagiwa. Ametagiwa along.
Oh, inaitwa tagging. Ametagiwa along.
Hajadragiwa, ametagiwa. Wajua ukidrag inamaanisha umevuruta cha nguvu.
Yeah man.
Kutag inamaanisha nimechukua tu nikaongezea hapa.
Kabisa. So alitagiwa na mabeshte wake. Waingie wapi jo? Quiver Eastlando. Akafika Quiver Eastlando, kumbe maarifu wake wanajua washabonga na machali wao, jo manze tunakutana huko. So mkam tukimaliza sherehe tunaishia. Si ndio? Mademu wangapi? Wawili, watatu. Wawili wako na machali. Huyu mwingine yeye amefuata tu na ana mtu yeye.
Na moja ametagiwa. Si amefuata tu. Sasa si kwenda kujivinjari. Si lazima uende na mtu.
Kusikia fiti. Lakini hao hawajampea memo bro.
Atapata huko, wanaume ni wengi club bana. Atakutana tu na kitu yake huko.
Sasa denge amefika huko. Manze juu wako intoxicated, wako wamelegea legea, unaona? Kila mtu akaamua ishie na mtu wa
Macho ishalegea, ina uteute kama ya nini?
macho ishalegea. Alafu unajua kuna watu, unajua aina ya walevi bro. Gen Z focus. Unajua aina ya walevi. Kuna wale walevi wanakwanga talkative.
Yes.
And then kuna English speaking drunkards.
Ambayo wanajua kizungu wakishalewa.
Wanajua kizungu wakishalewa.
Wale wanaongea sana utapika.
Ngoja kwanza nimalize, usiende sana.
Mimi naweka tu.
Oh, una control.
Mimi naweka tu viungo tukiendelea.
Una control.
Wale huongea sana. Inafika point anatapika.
Mimi sasa wale wananifurahishanga sana. Emotional drunkard.
Exactly. Exactly.
Hiyo ndo time wanagundua manze jo mmetoka na efa.
Mbali.
Wanaliangaje?
Akali, unajua tumetoka mbali sana.
Jo.
Akali, unajua we ni bro. Unajua we ni bro. We hujui tu vile nakutambua Akali.
Buda jo.
Yaani kama si wewe. Aya, acha tu. Acha tu bro. Hadi wanalia.
Dan, unajua mimi sija.
Unasahau jina ya msanii sana.
Oh, DOG. But that is part of DOG.
Who said?
Kwani D inamaanisha nini?
D is DOG. Done is done.
Sawa. DOG. Unajua mimi kidogo kidogo mipombe ilinikataa. Ilinikataa kabisa.
After kuitumia au from the beginning?
Nishajaribu.
Kama ndugu yangu Peter.
Nishaikunywa kidogo ikanikataa. Nikajua mimi hii hapana.
Ilikufanya nini ndio ikukatae?
Ilinifanya
Pombe sio mnyama anasema we.
Bwana ni kali. Ikiingia huku inachoma nini?
Pombe si kali. Pombe si kali.
Walevi speaking. Ladies and gentlemen, in front of you are two drunkards with a sober man. Alhamdulillah, tuendelee.
Pombe si kali. Hiyo kitu unasikia, hiyo uchachu ndio utamu wa pombe.
Shindwe kabisa.
Wewe una expect pombe iwe kama uji ati lolo lolo lolo. That's not the sweetness of alcohol.
Pepo chafu. Pepo chafu kabisa. Sasa bro, mi najua wewe ni mtu, unajua wewe ni hotelia nini, unaelewa hii mambo, you are a well traveled person, hakuna drink hujakunywa.
Ehe.
Hennessy XO zote 50 years plus umepiga. Lakini of late mi najua wewe.
Bwana mimi situmii pombe. Mimi situmii pombe.
Tulia, tulia.
Ehe.
Najua uliwacha nayo, ukaamua kuwa sober, ukajoin the sober community.
Ndio niache hiyo kitu bro.
Ndio nataka tukuje hapo sasa. Nataka tukuje hapo bro. Unajua tujaacha story ya huyu. Sisi ni idea tuko nazo mingi. Yaani tukifika hapa zinakuja.
Yenye ingia tunamaliza, tunachukua yenye ilibaki nyuma tunaleta mbele.
Tunachukua ingine. Bro, what kind of a drunkard were you? Are you violent, emotional or English speaking?
None of those three. None of those three.
Aha.
Because emotions kando. Violence kando.
Lakini wewe unakaa mtu violent sana ukitei.
English kando kabisa.
Unapiga watu kila.
Kwanza English ndio ilikuwaga kando kabisa. Aidha niongee mother tongue ama Kiswahili.
Yes.
Mimi sijui kama kuna definition ya kitu kama hiyo. Mimi ni mtu ambaye sikuwa nachokozana kabisa nikilewa.
Yaani ukilewa unakuwa calm. Unasikia tu fiti pombe na
But the calmness in me is very dangerous, explosive.
you are a violent drunk.
Because once you cross my lane, kimelipuka. Kimelipukia hapo.
Niseme nisiseme?
Sema.
Kuna story ulinipigia fulani hivi. Mlienda sherehe sijui ni Naivasha ama wapi.
We. We, huyo jamaa anaweza kumbuka. Anitafutie P3, achia hapo.
Alipona.
We. Labda record ziko polisi natafutwa.
Sasa guest ni nini guest? Hii show ni mwecheche.
Ule jamaa alikuwa ananimaliza ule. Wanaume watatu na dem mmoja. Unaona vile mmesimama na Gen Z hapa?
Wewe Gen Z kaa mbali na bibi. Mimi millennial.
Natoa example sasa.
Wewe ni mlevi, mimi si mlevi.
Natoa example sasa. Ashapiga majamaa wawili tulikuwa nao. Mi nimebaki tumesimama hivi na dem kadogo alikuwa anaitwa Liz. Ule jamaa alipiga ule dem hapa.
Why is he fighting ladies?
Kangu. Si yeye ana clear sasa. Ni Mr. Clear the air. Yeye anatu clear.
Oh, yeye ni top shotter.
Kitu yeyote tuko nayo ana clear.
Kwa hii story yes si top shotter. Wewe ndio top shotter. Kwa hii story. Continue sir.
Moja hapa nimeona ule dem ameenda kama karatasi.
Superstar.
Kasema Mungu nisaidie. Mimi ni mlevi sana. Huyu jamaa akinipiga nitaamkia hospitali.
Amenimaliza.
Because I was really drunk kwa kweli. Unajua kuna ulevi fulani mpaka watu wakiongea unasikia the third one, hausikii the first. Hausikii the first hand kama saa hizi.
Unasikia echoes.
Kuna second hand, afu third ndio unaisikia, which means vitu zilishakupita. Hapo ndio nilishafika hiyo siku. Ile ngumi jamaa alinirusha ilipita na upepo ile.
Ukashindwa rada ni gani?
Baada ya hapo ni history. Siendi huko sasa.
Maliza bro.
We.
Maliza.
We.
Top shotter.
Unajua alikuwa mtu wa Nairobi. Naweza nitafutia majamaa hapa, sitaki.
Sisi tafuta, sisi sasa tumejipanga. Sisi, we are not weak.
So that was one of them. That was one of them. The second one, hapa Tribeca. Mimi naenda tu toilet.
Jamaa amekaa na wamama wangapi? Wawili.
Wawili.
By then nilikuwa nanyoa tu nywele yangu fupi. Piga line nzuri, mstari imetulia. Alafu nilikuwa na sukuma gym kweli kweli.
Fukuza huyo mtu anagonga hapo. Hii ni No Idea Podcast na hatutaki mchezo.
Sio weightlifting, aerobics. So nilikuwa nimetrim mafuta kabisa. Alafu by the look watu kila mtu hujua mimi ni foreigner. Hata leo by the way.
Wewe ni Mwarabu.
Hata leo ile kinyozi nimeenda leo. Nimemaliza naondoka, nasikia wanaulizana. Huyu jamaa huwaga kabila gani?
Mwarabu huyu.
Mwingine akasema Mkongolese.
Batoto Bakongo.
Mi wanadhani sijasikia.
Papa Fredinga Mwaya.
Nimeishia. So ilikuwa sijui kama hadi leo, but ilikuwa inachanganya madem sana. What kind of a person is this?
Yeah, man.
Alafu sina neno. Jeans zangu tu, t-shirt na hii jacket ya mikono hakuna, inaitwaje?
Inaitwaje?
Hii Raila alikuwa anavaa.
Body warmer ni nini?
Achana na hiyo yako.
Hizo zenye za majenzi ati body warmer.
Hii jacket ya majamaa wa Subaru.
Kama majenzi hawana heshima.
Bana ya hapa tuko show.
Why are you fighting the host? Kuja hapa. Kuja hapa utatuambia what kind of a drunkard you.
Una.
Huyu nani? Nani? Hebu tumuone. Oh. Karibu sana, karibu sana kiongozi. Ladies and gentlemen, put your hands together for Komeno 001. Yeye mbona unasumbua mtu? Unajua huyu nani wewe? Huyu anaweza fanya hii show ifungwe bana.
We, unafungia promoter nje.
Unafungia mtu amesponsor show.
Lakini sisi ndio tuko on the wrong because tumemwambia watu wasiingie.
Oh.
Amefollow to instruction.
Apologies, apologies.
Sasa hapo ndio makosa hutokea.
Bana.
Kumbe sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma.
Inakata kuwili bana. Yes bana.
So huo mama ni mama madema akaniangalia, nimeenda toilet. Kumbe jamaa amehisi wivu, kanifuata kule toilet.
Hey.
Kanisalimia. Akaanza kizungu because watu hudhani mimi ni foreigner. Kaniuliza, "Who are you?" Nikamuuliza, "What's the issue? Why do you want to know who I am?" Kaona I'm wasting my time. Mimi nikatoka nje. Jamaa alinifuata mpaka balcony. Hapo ndio sasa moto iliwakia.
Ala.
Bouncers walinibebaga unyo unyo.
Ile unaenda na vidole.
Apiga tu hewa hivi mpaka nje. Nikasema niko hapa mpaka wakati huyo ng'ombe atatoka.
Hiyo ni mwisho.
Huku sasa sio kwa wakina bouncers. Ilibidi vijana waniitie taxi chini ya maji, Uber. Taxi Uber ikafika, wakashikana watu sita wakanirusha ndani, wakafunga mlango. Home.
Ulifanya nini?
Si nikaenda home sasa.
Okay.
Kama huo mtu angekuwa na kisu. Angekuwa na kisu ama ridhe. Si unajua hivyo ndio unapoteza life.
We, mbona hutaki kupea mgeni kahawa kuja? Oh, kwa oh, sawa sawa. Kuja. Oh, sawa. Yes.
You can imagine such a situation. So si rahisi.
Si rahisi bro.
Sio kitu rahisi.
Mlevi mwenzake. What kind of a drunkard are you, my sister?
Amesema pombe si kali. You don't drink.
You don't drink.
You don't take alcohol.
Na ulijuaje si kali? Okay, sasa turudi ile section yake ile. Wanaume tumepitia mambo mingi, Dani ashakwambia mambo ambayo tumepitia kama maboy child. Unaona? Sasa wewe, what is this groundbreaking story that you have seen yenye exclusive on No Idea Podcast? Utuchapie sai tusikie.
Mbona unaniangalia? Tuko studio man.
Tupe story jameni.
Sasa endelea.
Tuendelee aje na tunangoja story yako. Ushaikuwa na story kali hivi ikakuchanganya akili ukasema hiyo acha nijieke? Ilikuwaje? Hebu tuambie.
Sio kusema.
Ladies and gentlemen, this is No Idea Podcast and my name is Akali the Great.
Unajiintroduce tena.
Wacha ni introduce sasa juu kama jondo inaanza bro. Ujenzi. Last time alisema show alifika hapa maneno ikaisha.
Leo amesema yuko ready.
Leo amesema ako ready kabisa. E bana, mtupe Gen Z wengine. Mtupe Gen Z wengine.
Kama kunao.
Kama kunao wajibonge tu. Huyu wacha huyu arudi, akue behind the scenes. Akue asaidie director kazi.
Pause.
Pause. Hii show ni moto, acha tupumzike.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.